Mkoa wa Dar es Salaam kukagua kazi kubwa inayoendelea hapa. Kimsingi kazi yote iko nyuma ya muda, iko nyuma ya muda na wakandarasi wamekuwa wazembe kupita kiasi. Kwa hivyo sisi kama serikali ziko hatua tumeanza kuzichukua. Hatua ya kwanza, tumewaagiza wakandarasi hawa walioko hapa site wawaite viongozi wao ili tukae nao. Tunafahamu wana mambo mengi ambayo hayako sawa. Sisi na Wachina ni marafiki wa miaka mingi sana, lakini haya makampuni yanafanya mambo mengine yanayoonesha sio utamaduni na mila ya watu marafiki. Watu marafiki huambiana ukweli. Ikiwa unakosea, rafiki wako anayekupenda anakuambia ukweli. Hawa hawana deni na sisi, sisi tunawadai wao. Foleni Dar es Salaam imekuwa ni changamoto kubwa, na ndio maana nimepita kukagua. Kwa hivyo kitu cha kwanza tumewaalika na kuwataka mabosi wao waje haraka iwezekanavyo kabla mwezi huu wa tatu haujaisha. Jambo la pili nimewaambia waboreshe tunaita traffic management plan. Yaani huu msongamano ni lazima hawa wakati wanajenga tuwe na tiba yake. Kwa hivyo nimewaagiza TANROADS, lakini na wao wakandarasi na washauri elekezi wafanye kazi kwa pamoja. Barabara zote hizi kutoka Tegeta kuja Mwenge, Ubungo, Kimara, zote tunazozijenga, Sam Nujoma kwenda Posta, zote tunataka tuone wanaboresha management plan kupunguza msongamano. Kwa sababu kuna mahala msongamano unakuwa mkubwa sana, ni kwa sababu mkandarasi ameziba kote, hakuna hata sehemu ya kudivert, hakuna diversion, hakuna U-turn. Kwa hivyo msongamano unakuwa mkubwa sana. Hilo ni la pili. Jambo la tatu nimewaagiza, nimezungumza na wafanyakazi wanaofanya kazi katika hii miradi, nimekutana na changamoto kubwa ya malalamiko. Kwa hivyo nimeagiza timu yangu ya TANROADS pamoja na timu ya mkuu wa wilaya na maafisa kazi wapitie upya mikataba ya kazi ya vijana wetu ili kusudi mikataba ile ipate maboresho, wafanye kazi lakini wapate ujira unaoendana na taratibu za kimkataba. Na la mwisho nililoendelea kuagiza ni kuhakikisha kwamba inafanyika kazi usiku na mchana. Wako nyuma ya muda, lakini nimewaagiza vile TANROADS ya kwamba waniletee sasa, kwa kuwa mradi unafika mwisho na hawa watu wako nyuma ya muda, ni hatua gani wao wananishauri mimi kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni zetu nifuate kuzichukua.
Sasa kubwa tu ambalo tunawaambia TANROADS pamoja na wasimamizi wao wafuate mkataba, vifungu vya mikataba ndio vinawaongoza.
Ndio,
Mtu anapokuwa amechelewa kumaliza kazi yako, unapashwa umfanye nini?
ndio,
Kwa sababu tusipepese macho. Wao kwao wanakuwa na faida wanavyoona wanachelewesha, lakini sisi lazima tufuate mikataba inavyotuelekeza.
ndio,
Kwa hiyo tutapenda tujue baada ya hapa TANROADS watuletee kwamba huu muda wa hawa unaisha, nini kinafuata kulingana na vifungu vya mikataba yao.
yes,
Kwa hiyo hilo mtuletee mapema na sisi tuweze kuona hatua ambazo mtafuata na mnashauri nini.
tunaweza kuchukua. Yes.
Kwa kifupi, mwendokasi unakwenda, ujenzi unaenda vizuri, lakini kumekuwa na ucheleweshaji. Ucheleweshaji ambao sehemu kubwa sana ni ucheleweshaji ambao kwa upande wa mkandarasi mwenyewe kwa kuchelewesha kumobilize vifaa na wafanyakazi, lakini pia kushindwa kutekeleza baadhi ya taratibu za kimikataba ambao mpaka sasa hivi bado wanaendelea kujitahidi kwenda kumalizia. Lakini kwa kifupi, miradi hii tangu mwaka 2023 unatakiwa iishe mwezi ujao, mwezi wa 4 tarehe 30. Tuko nyuma muda kwa kimda, Na kama nilivyosema, sababu ni za kimkataba na hatua za kimkataba zinachukuliwa, lakini Mheshimiwa Waziri ameshaelekeza na mimi siwezi kuelekeza zaidi hapo kwamba ataitisha mkutano na high level management, yani wale wa madirectors wa hizi kampuni kutoka China waje hapa nchini waeleze ni kwa jinsi gani kampuni zao zinakuwa nyuma na sababu za kimsingi waweze kutoa ili kuhakikisha kwamba hela zetu, hela za walipa kodi hazitumiki vibaya.